Hii ni Mtoro TV.
Amani kwanza. Assalamu alaikum. Shalom. Mheshimiwa mgeni rasmi wa kongamano letu, baba yetu mpendwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa kabla ya kusema lolote, tunaye mgeni wetu hapa ambaye ni Mufti wa Kenya, Mufti wa Jamhuri ya Kenya, ambaye ndiye mufti mkuu kule Kenya. Tunaye hapa. Ningependa kabla, najua Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Kenya wenzetu wana mamufti wengi, kila kaunti ina mufti wake. Ana mamufti wasiopungua 40 na ngapi? Mamufti 47. Kila kaunti ina mufti wake. Sasa yeye ndiye mufti mkuu wa Kenya. Nadhani ni vyema basi tukampa nafasi akatoa salamu kabla sijaendelea. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Naomba nikisema Afrika Mashariki yetu tusemeni amani kwanza. Afrika Mashariki yetu amani kwanza. Mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wote mlioko hapa, nikimtambua mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, viongozi wa kiserikali, viongozi mbalimbali wa madhehebu mbalimbali nchini ya Tanzania, mabibi na mabwana, hakika nimekuwa nikijifunza mgeni rasmi tangia nipate fursa ya kuhudhuria hadhara hizi mbalimbali, na hii leo nimegundua kitu kimoja kikubwa sana hapa. Ukiniruhusu ninukuu maneno ya mwanzilishi wa taifa la South Africa Nelson Mandela. Amesema kwa lugha ya Kimombo ya kwamba reconciliation is a spiritual process that requires just not legal framework, it needs minds and heart of the people. Na jumuiya ya hadhara hii imethibitisha maneno haya ya mwanzilishi huyu wa taifa lile ya kwamba hatuwezi kuridhiana mpaka tupatane, na ndiyo upatanisho na ushuhudia hapa mgeni rasmi siku ya leo. Mgeni rasmi, niruhusu kwa namna kipekee nimshukuru Daktari Askofu Gabriel Maasa, katibu mkuu, nimshukuru Mufti wa Tanzania. Wamekuwa wakinifunza na kuchukua ziada ya kile ambacho kwamba hatuna katika uongozi wa kidini nchini Kenya. Lakini pia kwa namna kipekee niruhusu nimshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wa Tanzania Sheikh Alhadi Musa Salum, kwa sababu mizizi ya taasisi mbalimbali yanayojitahidi kuhakikisha usalama na amani ya nchi ni mingi. Kwetu nchini Kenya tuna bahati kubwa, tuna mizizi mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini huu mzizi wa jumuiya hatuna, mgeni rasmi. Na nimegundua kwamba huu mzizi wa jumuiya ya maridhiano ni mzizi ambao kwamba hauwezi kusumbuliwa na msimu wa mvua na msimu wa jua.
Kwa kile kipimo cha ufahamu wangu na ule mfumo ambao kwamba wako nao, matunda ya amani watayapata misimu yote tu. Mgeni rasmi, na nitachukua fursa hii kwa mwongozo huu wa shina ile ambalo naamini Afrika huenda lisiwepo, nami nitampelekea na kupendekeza kwa mheshimiwa wetu Rais Daktari William Samoei Ruto. Ni kiongozi makini, kiongozi mstaarabu, kiongozi mchapakazi, kiongozi anayethamini maombi mno. Nikiwa na imani fika pia nasi tutakuwa na jumuiya ya maridhiano ya Kenya. Mgeni rasmi, niruhusu nikupongeze kwa namna ya kipekee. Nilipokuwa natembea tembea kwenye mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam hapa, nilipata kusikia baadhi ya Watanzania wakikutaja wakisema waziri mkuu ni jembe. Nikamuuliza Sheikh Alhadi, jembe nini maana yake? Akanambia maana yake ni mchapa kazi. Kule kwetu pwani ya Kenya huwa hatuwaiti jembe, tunakuita kifaa. Pia nichukue fursa hii adhim sana nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kweli hakuna kama mama. Naweza sema kwa niaba ya uongozi wa kidini nchini Kenya, Tanzania iko imara kupitia mikono yake. Mwenyezi Mungu abariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki Kenya, Mwenyezi Mungu aibariki Afrika. Asanteni.
Hii ni Mtoro TV.